Lakini pia nilipata ushauri wenu wa kufuta yale mafunzo ya ADDO na maduka ya ADDO. Kwa hiyo ili kuwapa nafasi wafamasia ambao mmesomea na wengi wako mtaani, mkafungue nyie maduka hayo ya dawa badala ya watu wengine. Kwa hiyo napata pressure kubwa, lakini nasema hapana, wafamasia wapo, tunao matechnician, tunao assistant, tunao sasa hivi nilikuwa nauliza hapa, tuna nchi yetu inazalisha takriban wafamasia 1000 wenye degree. Hasa kwa nini tukachukue watu ambao hawajasomea hiyo kada ndio wakafanye maduka hayo ya ADDO? Hii ni kazi yenu, tusiingiliane. Kwa hiyo hii, na kama mnadhani mfumo huko mbaya, tuambieni, tunaweza tukaongea PST, tunaweza tukatafuta benki tukaomba mikopo kwa ajili ya kuwafacilitate wafamasia wakafungue maduka ya dawa ili huduma hii ya dawa ipatikane. Mimi niko tayari, kwa sababu tunaweza tukapiga mahesabu minimum capital. Tunataka hizi huduma za dawa zishuke katika mpaka ngazi ya vitongoji, lakini tunataka ziendeshwe na watu sahihi. Lakini ukiona watu ndio wengine wameshindwa maisha, eti ndio wanafungua viduka vya dawa vijijini. Hapana, hii ni taaluma, lazima iheshimiwe na kuthaminiwa.
Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya au makala ambazo ziko kwenye sekta ya afya, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe, bonyeza subscribe hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Na makala hizi ni muhimu sana kwa sababu ziko kwenye sekta ya afya ambayo inamgusa kila mmoja wetu. Kwa hivyo ni vizuri kusubscribe kwenye channel hii ili kuweza kupata makala hizi ambazo tunakuwa tunaziweka mara kwa mara. Na unapokuwa na comment ama una ushauri au dukuduku lolote, tuandikie sehemu hiyo ya chini mahali ambapo kumeandikwa comment, tuwekee pale maoni yako na sisi tutayafanyia kazi. Na endapo umependa makala hii, usisite kubonyeza like. Vile vile share ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata elimu hii ama makala hizi zinazohusu afya ambazo ni za muhimu sana tunazoziweka kwenye channel yetu hii ya PDK Generation.